Totally, totally. They never say never, lakini mi naona tu no, I have so many things going on for me right now. Sina muda wa kubeba mimba. I don't have time. Nikipata surrogate anataka kunibebea mimba, yeah, it's fine. Lakini mimi mwenyewe no, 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 I can't. I can't. No, he can have as many kids as he wants. 10, 20 as I. That's his problem, not mine. For me, I'm fine. Yeah. The thing is, kuna kitu you guys need to understand. Ule mtoto amekuja kwa mistake. It's not his mistake that he happened. Ni mistake ya wazazi. The person mwenye, mama yake mwenye amemzaa na baba. Because baba alikuwa anajua yuna mahusiano, he's in a relationship, kuna watoto wawili, kuna mama T. Na demu alikuwa anajua kuna mwanamke kule, kuna watoto, lakini we ukakaza, you wanna keep a baby. So mimi naona tu if the baby comes, if he says, "Oh, namchukua mtoto wangu tu," it's our child. Ashakuwa, whether we like it or not, yani ashakuwa. So I wouldn't say no, because mimi ule mtoto namuona amekuja kwa mistake. And if there's anybody, yani inakuwa mjinga sana kukaa hapa leo nianze kusema, "Oh, ule mtoto simpendi, amenifanya nini." Ye pia amejikuta tu amekuja. You get? So yeah, I wouldn't have a problem.